Huyu anaitwa Azam Boy, anaitwa Rayvanny. Anakuambia Azam yetu ndivyo hivyo. Bwana Hashim Ibwe, tunayo mengi ya kuzungumza, na tukianza na safari ambayo ilikuwa hapa kanda ya Ziwa, tunaona kwamba ice cream na dhahabu haviendani kabisa. Imeshindikana pale Nyankumbu.
Walianzia Kagera.
Walianzia Kagera?
Imekuwa ni safari labda ya namna gani kwao, kwa sababu lengo lilikuwa la alama 6, imeshindikana.
Yes.
Yes, tulikuwa na azma ya kutoa alama zote 6 huku kanda ya Ziwa kwa sababu tumewahi kucheza na timu ngumu ambazo kwa nyakati tofauti tofauti tumevua alama zote 3, tumefunga idadi kubwa ya magoli. Kabla ya kuja kanda ya Ziwa tulicheza na Mtibwa tukawapa 4, tulicheza na Namungo tukawafunga 1, tukaenda kuwafunga Polisi.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa tabu kwetu sisi kucheza uwanja wa nyumbani na uwanja wa ugenini.
Yeah.
So kanda ya Ziwa as always imekuwa ngumu, na kama unabisha na sisi tuwaulize majirani ilikuwaje, kwa sababu na wao walicheza kule na bora sisi tulifunga magoli 2 pale, tena tumetoka nyuma kufanya comeback.
Jana hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni nyakati nzuri na ngumu pia kwa wachezaji wetu.
Yeah.
Nzuri kwa sababu hatujapoteza mchezo. Tumesekiwa alama moja moja kwenye kila mechi, lakini tumefanikiwa kufunga pia idadi nzuri ya magoli kwenye mechi 2 magoli 3.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa upande mwingine si kitu kizuri sana kwetu sisi ambao tumezoea ushindi. Unajua Azam FC karibuni hapa tulishazoea starehe ya kufunga magoli mengi.
Mechi 8 mfululizo mmeshinda.
Mechi 8 mfululizo za NBC Premier League, mechi 9 za mashindano yote. Changanya na Malimao wa Katavi, sio mbali sana na hapa. Kwa hiyo tulikuwa tuna matumaini ya kupata ushindi, lakini ikawa vinginevyo kwa sababu sisi tunavyopanga Mungu naye anapanga tofauti.
Yeah.
Sio kitu ambacho kimetupendeza. So tunakichukua kama changamoto nzuri kuelekea mechi ambayo inafuata.
Mna gap la alama 7 sasa hivi nikiangalia na Yanga. Na moja kati ya malengo ya Azam, of course, Yanga, Azam, Simba, msimu ukianza tu ni ubingwa.
Yeah.
Alama 7 unazonaje? Ni nyingi sana ama chache sana?
Alama 7 sio nyingi kwa sababu ni mechi 2 ushindi, mechi 1 draw, sio?
Sare.
Au tushinde mechi 3 mfululizo, jambo ambalo sio geni kabisa kwa Azam FC. Yaani sasa hivi Azam FC ukiwaambia kwamba tuna gap la alama 7, tunatakiwa tushinde mechi 3 mfululizo ili tusekiwe.
Yeah.
3 zinazofuata tunaanza kuzivua kesho kutwa Christmas. Kwenye zile 7, kwenye zile 7 fanya zimebaki hizi.
Dhidi ya Yanga. Zimebaki 4.
Fanya zimebaki 4 kwa sababu tunaanza kuzivua tarehe 25. Alafu 3 zingine tunaenda kuzivua mchezo na Mbeya City tarehe 31. Baada ya hapo tunaenda kuchukua kombe letu la Mapinduzi, tukirudi tunaendelea tulikoishia. Wahenga sio watu wa hovyo kusema kwamba Simba mwenda pole ndo anakula nyama au mwenda pole hajikwai. Si mwendo wetu taratibu. Habari zetu ni nzito na zinapokuwa zimekolea wanazungumza.
Ni kama watu wanaanza kuwatoa hivi kwenye mbio za ubingwa, yani kwa namna ambavyo mmedrop alama 4 kwenye kati ya hizi 6 hapa.
Ni ile sisi wazungu wanasema bureaucracy, urasimu.
Nyinyi bado mnaamini kwenye
Yaani kuna watu ambao wanaamini kwamba ni Simba ni Yanga.
Yeah.
Lakini amesahau kwamba Azam FC aliwahi kuwa bingwa unbeaten Tanzania. Azam FC imewahi kuwa timu tishio CECAFA Kagame Cup. Azam FC imewahi kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ni miongoni mwa timu ngumu kucheza dhidi yao.
Yeah.
Sasa nakupa fun fact kwamba wakati Azam FC ni timu ndogo, sisi hawa tulikutana nao wote tumeshakutana nao mara moja msimu huu raundi ya kwanza.
Msimu huu.
Mmoja alichukua pointi zake zote 3, mmoja alipata alama moja kwangu, hajui mpaka leo alipataje.
Mmechukua 4. Kwenye ile sare 2-2.
Kwenye sare ya magoli 2-2 mpaka leo ukiwaambia kesho na Azam, na hakika wanatafutana pa kwenda kujificha. Kwa hiyo mi wala sijali, tuchukulie kawaida. Sisi tunapenda kuchukuliwa kawaida kwa sababu tunafanya kazi gizani, ila tunaacha mafanikio yetu yapige kelele.
Yeah. Nimeona moja kati ya andiko liliposti Zaka juzi kuhusiana na kwenye mechi yenu inayokuja hiyo ya tarehe 25 na Yanga kwamba kuna possibility Azam wakavaa jezi nyeusi.
Na Danya, wakati unazungumza hivyo, inawezekana ndo dalili ya kwake kuanza hivyo, kwa sababu naye pia amekuja na hiyo nyeusi.
Mbona mmetangaza mapema kwamba mtavaa jezi nyeusi? Jezi nyeusi.
Sasa
Atuambie.
Kwa nini jezi nyeusi ambazo Yanga tunaona sasa hivi kama wamefululiza na jezi nyeusi, kwa hiyo mmeamua mtangaze mapema tu kwamba nyewe tunakuja na uzi mweusi.
mimi nafurahia kwa sababu na uhakika saizi kama wana mganga, mganga atakuwa anapiga hela ndefu sana kwa sababu anaonekana anafanya kazi. Unajua?
Afaa kazi.
Lakini hizi ni imani tu ambazo zipo.
Yeah.
Sisi kama alivyotangulia kusema mkuu wetu wa idara ya habari na mawasiliano, Thabit Zakaria, ikitokea hivyo ni kwamba kwa sababu kwanza sisi ndio ambao tuna hodhi mchezo, tuna umiliki wa mchezo. Kwa hiyo sisi tuko nyumbani. However the case, Our game, our rules.
Our rules.
Kwa hiyo sisi tutaenda na jezi zetu nyeusi, tutavaa jezi nyeusi. Lakini mimi ambacho nakiomba, mimi natamani tuvae jezi nyeupe au blue.
Afu wao wavae nyeupe.
Wao wavae jezi zao zile nyeusi. Yaani zile jezi nyeusi zile ni kaniki au ni rangi tu?
Sisi tufahamu, sisi tunaona jezi za kawaida za mpira.
Ile jezi nyeusi, ile jezi nyeusi sisi Azam FC, na tunawaomba waratibu wa mchezo, chonde chonde chonde, tunaomba wavae ile tarehe 25.
Sasa nyinyi kwa sababu si ni wenyeji, inabidi nyie mwende kwenye pre-match na jezi zenu
Ni wenyeji.
Sisi wakipanga wakubwa wangu mimi siwezi kubishana nao, lakini kama ni amri yangu mimi napendekeza tuvae jezi za blue zenye mkanda mwekundu hapa, alafu wavae jezi zao nyeusi chonde chonde.
nyeupe au za blue zile.
Hata kama kuna sare nyingine kwenye hiyo nyeusi wameisahau, wavae viatu vyeusi, soksi nyeusi, jezi nyeusi, wafunge na vilemba vyeusi.
Yeah.
Maana msiba tarehe 25 mzito kaka.
Bana, wakati muda wetu nao unakimbia sana Hashim. Hatujasikia purukushani za Azam kwenye usajili tofauti na hizi timu zingine. Nyinyi vipi?
Hapo rukushani zipo, wewe umechagua kutosikia.
Nyinyi vipi? Kuna kipindi hapa Fei alikuwa anahusishwa sana, zilikuwa tetesi nyingi sana.
Sana.
Na wewe kuna kipindi niliona umeposti bana.
Wanasema hivi, timu kubwa ina tabia zake. Miongoni mwa tabia za timu kubwa ni kushinda mechi mfululizo na kutopoteza mchezo hovyo.
Yeah.
Unacheza kikubwa, umetanguliwa, unatamani ku-equalize upate matokeo mazuri, si ndio?
Yeah.
Azam FC ina kila tabia. Lakini miongoni mwa tabia ambazo timu kubwa iko nayo pia ni kuhusishwa na wachezaji wakubwa.
Okay.
Yaani huwezi kukaa pale ukafikiria ukawa unasema labda nani mchezaji gani ukahusishwe tu na Manchester City. Kwa nini Messi watu wakusema labda Messi Everton au West Ham? Lionel Messi watu walisema PSG, watu wakasema Barcelona tena, watu wakarudi Manchester City kwa sababu ndio zina accommodate.
Lazima ahusishwe na timu kubwa.
Kwa hiyo sisi Azam FC kwanza tumefurahi
Kwa Feisal kuhusishwa na nyinyi ni sawa. Kwa Fei kuhusishwa na nyinyi.
Feisal Salum kuhusishwa na Azam FC, tumefurahi na tunalipokea jambo hilo kwa mikono miwili.
Mnaishia hapo hapo tu kwenye kufurahi.
Tumefurahi na tunalipokea hilo jambo kwa mikono miwili, alhamdulillah. Inshallah.
Chochote kinawezekana.
Inshallah. Team ukimzungumza Feisal Salum nataja Maestro Magician, mchezaji ambaye anajua sana mpira wa miguu.
Mnamzungumziaje lakini ni mchezaji wa namna gani? Yeah.
Lakini pia kuhusishwa na timu kama Azam FC, kiwanja ghali zaidi Tanzania, basi zuri zaidi Tanzania, jezi kali zaidi Tanzania, na kila kitu kizuri chochote unachokijua wewe kwenye mpira wa miguu ambacho timu ya miguu inatakiwa iwe Tanzania, unaizungumza Azam FC. Lakini kubwa zaidi au on top of that, unazungumza matajiri wa soka la Tanzania. Lete hata Messi kaka, lete hata Messi.
Anatumika pale.
Jangwa atacheza pale chini Chamazi, akitoka Chamazi anakuja kucheza kwa Mkapa, na tukija Geita tunakuja naye. Hela hiyo tunayo.
Bana Edinho simuoni sasa hivi akipata nafasi ya kucheza, ana shida gani?
Chape alikuwa na changamoto kidogo ya kiafya, anaendelea kurecover vizuri. Haikuwa injury ya kuitangaza kwa sababu kilikuwa ni kitu kidogo. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unacheza tu mguu unashika, kuna wakati unaweza tu unakimbia nyonga si umefanyaje, ni aina hivyo vitu vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto za kiafya za hapa na pale ndizo ambazo zimemfanya Tape Edinho awe nje. Najua anauliziwa na timu zote za ligi kuu kwa sababu anajua kile ambacho anaweza kukifanya.
Yeah.
Tape ajua mpira bwana. Astaghfirullah, ajua mpira yule.
Timu bado iko Mwanza ama tayari mmerudi Dar es Salaam?
Timu iko Mwanza. Tulifika hapa jana usiku baada ya mchezo dhidi ya Geita na tumepumzika hapa, tumefanya mazoezi hapa leo jioni.
Yeah.
Asubuhi ilikuwa ni kupashapasha tu misuli joto. Jioni tumeingia mzigoni kweli kwa sababu tunajua mechi ambayo inakuja ni mechi ngumu dhidi ya Young Africans. Tunawaheshimu, wana timu nzuri na ndio maana tumeanza maandalizi yetu pia mapema. Tunajua yani kama kuna timu ambayo inaweza kucheza mechi dhidi ya Young Africans ni Azam FC. Kwa hiyo tumeanza maandalizi mapema na kesho asubuhi tukijaliwa mapema timu itaanza safari kuelekea Dar es Salaam na jioni tutakuwa na program nyingine ya mazoezi na Mwalimu Kali. Baada ya hapo ni maandalizi ya mwisho ya kwenda kufunga paka kengele. Tutafunga paka kengele.
Sawa, kuna watu wengi wanatusikiliza hapa pengine na muda nao unakwenda. Nini ambacho ungesema? Kuna mashabiki wa Azam juzi, bahati nzuri tulibahatika kwenda Igogo, ilikuwa
Tawi ile la Mwanza mjini.
kwenye uzinduzi wa tawi la Azam pale Igogo. Kuna watu wengi pengine wanahitaji kuwa mashabiki wa Azam na nini. Ama mna mikakati gani kuhakikisha kwamba mnaendelea kutengeneza fan base kubwa hasa kwa kipindi hiki ambacho mmekuwa mnafanya vizuri?
Milango iko wazi. Sisi timu yetu ni ya watu ambao wanapenda mpira wa miguu, Watu ambao wanauheshimu mpira wa miguu. Azam FC ndio falsafa yetu. Kwa hiyo juzi tumezindua tawi na pia tulipata mashabiki wapya pale ambao wameingia, wamejisajili kabisa kwenye tawi lile la Mwanza mjini Igogo. Tukakutana na baadhi ya mashabiki kwenye matawi mbalimbali Geita.
Yeah.
Tunawapenda sana sisi kama Azam FC. Huu ni wakati pekee ambao tunatakiwa tuwe na mshikamano sana, kwa sababu ukimya wetu ndio ambao utatengeneza baridi sehemu fulani, na mwisho wa siku kelele za mafanikio zikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine bado tunaendelea kukaribisha mashabiki wapya. Tuna kadi za mashabiki tunategemea kuzizindua hivi karibuni. Kila mtu atapata hizo kadi, na napambana sana kujaribu kuwashawishi viongozi wangu kwamba hizi kadi mashabiki wetu tuwape bure kwa sababu zina faida nyingi.
Zitakuwa ni tofauti na hizi ambazo tunaziona labda za Yanga.
Zitakuwa ni tofauti kaka.
Utofauti unakuwa wapi?
Achana na template, mimi nazungumzia kadi.
Template ni kadi za Yanga.
Template ni mifano ya kadi. Mimi nazungumzia kadi ambazo zinaletwa na Azam FC. Kadi kweli, sio michongo michongo, kadi kweli ya mshabiki, sio ya mwanachama.
Michongo michongo kwa maana gani?
Kadi yetu sisi ni ya shabiki ambayo itampa access ya kuingia uwanjani, itampa access ya kununua bidhaa zetu za Azam popote anapokwenda, itampa discount nzuri akienda kununua jezi na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya kwa kutumia hiyo kadi.
Ya shabiki.
Kwa hiyo mashabiki wetu waendelee kuwa na subra, waendelee kuvumilia, wajue kwamba vitu vizuri vinakuja, ila this time around tunawaahidi jasho letu na tone letu la mwisho la damu ni mpaka ligi imalizike.
Yeah.
Ubingwa tunataka wa ligi kuu, ubingwa tunataka wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na kesho kutwa tunakwenda kuchukua kombe letu la Mapinduzi Zanzibar.
Yeah.
Under 17 bwana, tumekuwa tukishuhudia siku za hivi karibuni katika mechi za Azam mkiwataka mashabiki waingie na jezi tu, yaani ukiwa na jezi yote ya Azam FC ya msimu wote unaingia. Lengo hasa lilikuwa ni lipi?
Unajua, ukweli mchungu ni kwamba mashabiki wetu wengi walishaanza kuikatia timu tamaa, pengine kwa sababu ya mwenendo wake, labda wamezoea tu timu ikiishia nafasi ya pili au ya tatu, lakini kwa sasa tumeamua kwamba tunahitaji mashabiki wetu tuwafanye kuwa ni klabu yetu. Yaani anasema mmiliki wetu wa timu Yusuf Bakhresa kwamba timu kwanza, mashabiki, alafu sisi ambao tuko kwenye management ya timu. Na ndivyo ambao wanasema pia Zaka, ndivyo ambao wanasema CEO wetu Popat. Hawa wanaocheza ndio wanaotukutanisha sisi na mashabiki. Kwa hiyo wanaocheza mashabiki wetu na sisi. Lengo la kupeleka hii michezo hususan kwa sababu ni michezo yetu tu za Chamazi, ukiwa umevaa jezi ya Azam FC au jezi ya timu ambayo tunacheza nayo au utakavyotaka wewe, njoo tu jaza ule uwanja, kwa sababu sisi tunasikia raha kuona mashabiki wakiwa wengi, whether ni wa kwetu au ni wa kwao. Kuna starehe ya kushangiliwa na mashabiki wenu wakiwa wengi, kwa sababu inawapa moyo zaidi na warudisha kwenye timu. Lakini kuna starehe pia ya kuwapiga mbele ya mashabiki wao wakija wengi. Yaani ni raha jumlisha jumlisha. Sisi Azam FC tunapenda kuona watu wanafurahi na watu wananuna kwa wakati mmoja. Lakini kubwa zaidi, hii ni zawadi ya msimu huu ya timu kwa mashabiki wetu wa Azam FC na mashabiki wa timu pinzani wanakuja kuangalia.
Yeah.
Kuna mashabiki wa timu pinzani unajua hawajawahi kuingia pale Chamazi, hawajawahi kujua ule uwanja ukoje, hata wapite basi waguse tu hivi kwa mkono lile basi.
Chamazi.
Unajua kwenye mabasi tuko wachache.
Sawa sawa. Bwana, time yetu inakimbia kweli kweli. Labda tu la mwisho ni kuwatakia heri ya Christmas mashabiki wa Azam na mashabiki wa soka Tanzania, na kuelekea mchezo tunasema kwamba ni mtoko wa Christmas siku ya tarehe 25.
Na hatutaharibu sikukuu ya mashabiki wetu, naomba niwaahidi hilo.
Yeah.
Popote Dar es Salaam wanasikika ngapi ngapi? Maana tuko wengi tu.
Dar es Salaam tuko online sisi.
Tuko online eh?
Tuko online.
Jembe FM kupitia website www.jembenijembe.com.
Jembe ni jembe.com.
Mashabiki wetu wa Azam FC ambao tunajua wingi wao wengi wako Dar es Salaam iliko timu. Lakini pia kama haitoshi, kwa mashabiki wetu kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, nyanda za juu kusini na kusini mwa Tanzania, hatutaharibu mtoko wenu wa sikukuu ya Christmas tarehe 25.
Yeah. Yeah.
Mjitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa, vaa jezi inayoshabiana na sisi, vaa jezi yetu ya msimu wowote, njoo. Bahati mbaya ni kwamba uwanja wa Mkapa kutakuwa kuna viingilio, ni tofauti na uwanja wa Chamazi.
Yeah.
Chamazi ni kwetu sisi. Kwa hiyo tunaamua kwamba mashabiki waingie kwa mtiririko gani. Lakini tunapokuja uwanja wa Mkapa ni swala la mamlaka, ila tumejitahidi na sisi kuvipooza ili mashabiki wawe wengi wa kwetu na wa kwao.
Yeah.
Tumeomba viingilio viwe rafiki, mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia namna ambavyo Christmas Inaliwa kwenye dakika 90. Bwana. Da.
So mchezo.
Bwana, asante sana kwa kuisikiliza Jembe FM, asante kwa kuisikiliza Drive Mix. Nasema bye bye, Jembe habari inafuata, na panapo majaliwa kesho tutakuwa pamoja hapa, na uliyemsikiliza ni kaimu afisa habari wa Azam FC Under 17 Hashim Ibwe akizungumza mengi kuhusiana na klabu ya Azam FC na kuelekea mchezo au mtoko wa Christmas. John Geoffrey Suzuki, Drum Drum, Albert G Sengo C, tunasema bye bye.
This is Jembe FM 93.7, 7, 7.